So jana ilikuwa birthday ya Amara, mtoto wa Marioo na Paula, ametimiza miaka 2 na tunakuwa haraka sana, na kuna mastaa wengi sana ambao walikuwepo.
Paula. Watoto wa kike wanakuwa haraka sana.
Tulikuwa tumemwona Lamata, tumemwona Lamata, tumemwona Nandy, tumemwona walikuwepo pale
Umemwona Nandy pale, baadhi ya content creators pia walikuwepo pale. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana kwa kina Marioo na Paula pia kwa kuungwa mkono kwenye siku ya kuzaliwa kwa mtoto wao.
Na Paula, yeah. Na mimi nimpongeze sana Paula. Paula anaonekana na malezi mazuri sana kwa mtoto wake, tofauti na ambavyo labda watu walikuwa wanahisi hawakumzania kabisa kabisa.
Yes. Watu hawakumzania kama angeweza kuwa mama bora kiasi kile.
Hongera sana Paula.
Amewa prove wrong watu ambao walikuwa wanamuona wewe namna gani, vipi mtoto wa mama, lakini kumbe yeye ni mama safi kabisa na mama bora sana.
Yeah. Bora kabisa.
Lakini hivi kuna kitu umekigundua pale? Mimi kuna kitu nimekigundua pale, nimekiona nikasema lazima nikushirikishe. Hivi babu yake Amara wewe pale wewe unamuonaje?
Kivipi?
Harmonize.
Yaani unaonaje?
Umemwona ana perform? Ameimba? Hivi wamemlipa au kafanya tu kama babu?
Shida iko wapi? Shida iko wapi? Yaani no, shida iko wapi?
Harmonize ni kama vile yani wanamtumia familia au
Hapana, hapana. Mmoja wa wasanii ambao wana akili sana ni Harmonize, si ndio?
akili kuimba kila sehemu kwenye shughuli za familia.
Nisikilize, Harmonize, nisikilize. Wapi pengine tena amefanya?
Kwenye kila shughuli yule mtoto Harmonize ameimba.
Yule mtoto alikuwa na shughuli gani nyingine?
Nyingine ile ilokuaga si ni 40 si nini ile.
Harmonize aliimba? Una uhakika?
Si alikuwepo kwenye ile nani ndio.
Yaani issue hapo iko, mimi bado nataka kujua tatizo hapo liko wapi Harmonize kuwepo kwenye hizo event za kina Paula.
Mimi nasema Harmonize ni inabidi aamke kwanza.
Kwa sababu Harmonize sasa hivi ni familia, amekuwa familia pale, si ndio?
Kwani hamna wasanii ambao wameoa na hatuoni wanashiriki kwenye matukio mengi sana ya familia zao, mwanamke wao, mume wao?
Sasa kila mtu na namna yake.
Ndio kushuka kwa thamani sasa ya msanii hivyo, kila siku watu wanakuona mpaka kwenye birthday mpaka unaimba. Jana unajua Harmonize kaimba, kashika mic kaimba kwenye birthday.
Mimi sioni kama kuna shida, yaani sioni kama kuna shida kwa sababu
Kulikuwa kuna haja gani sasa ya kuimba? Kwa nini asingeweka wimbo wake tu pale anaimba ile wimbo wake wa birthday, unaokumbuka ule? Aimbie tu mtoto naye amekaa labda amechill. Sio lazima tumuone watu wamemsnap, watu wamemsnap.
kwa nini sasa lakini si babu?
Babu unaonekana kila sehemu na wewe ni msanii ukibrandi na kaja hiyo.
Shida iko wapi? Yaani shida bado Harmonize atasimama pale pale, ni msanii mkubwa ambaye anatuwakilisha vizuri Tanzania. Mimi sioni kama kuna tatizo yeye Harmonize kwenda pale kufanya kumsupport mjukuu wake, kumsupport mke wake nani Kajala pale pamoja na mtoto na nani Marioo.
Issue hamna tatizo. Na angeenda mke wake tu pale. Yeye alikuwa anapungukiwa nini?
Maswali yangekuwa mengi, Harmonize yuko hapa, Harmonize yuko hapa. Sasa hakutaka kuweka hayo maswali, na hata hivyo ni upendo ambao anao Harmonize kusupport pale.
Basi kwa nini aimbe sasa? Basi angeenda tu angekaa angetulia bana, msinirekodi.
Yaani mimi sioni shida yoyote, yaani sioni shida.
Yaani mimi ninavyokuambia kwamba issue ni kwamba ni Harmonize kuimba. Kwani hakuna wasanii walishawahi kufanya shughuli? Kwa mfano Nandy alishawahi kufanya shughuli ya mtoto wake. Ulimwona Billnass kaimba? Au rafiki yake yote na nani kaja kuimba pale?
Ya aliimba Billnass.
Au wewe nionyesha video aliimba hapo.
Yaani sikujua kama itafika siku utataka kujua hivyo vitu. Lakini
Yaani sasa mimi yani unajua ngoja, wewe unaweza usinielewe au labda wewe inawezekana wewe
mimi naelewa, mimi nakuelewa point yako kwamba unaona kwamba Harmonize kama watu wataanza kumchukulia kawaida kwa sababu kwenye hizo event hata hizi za kawaida kawaida za birthday za nini anatokea na akitokea anaimba anafanyaje, unaona kama watu Harmonize hawezi kumtumia.
wanamtumia vibaya pia.
Harmonize ni kijana mwenye akili zake timamu na anajua anachokifanya.
Hivi unajua thamani ya msanii inavyotengenezwa?
Hatumiki.
Kwanza usionekane onekana ovyo kila sehemu, usianze kuimba imba. Harmonize unaenda unaimba, unashika mic unaimba. Ya nini?
Sasa ameimba tu ule wimbo wa birthday.
Nenda tu basi kama babu tulie. Sasa basi ndugu yangu kwenye unaonekana kila sehemu, Harmonize sasa hivi anaonekana kila sehemu.
Wapi pengine umemuona?
Maeneo tofauti tofauti unamuona.
Wewe mara mwisho Harmonize umuona wapi? Angekuwa anaonekana kila sehemu si ungekutana naye? Wewe unavozurura si ungekutana naye? Mbona hujakutana naye Harmonize? Huyu vipi Jackson?
Nazura
Huyu vipi? Hamna. Mimi Harmonize, fanya unachojisikia, fanya unachotaka. Ni sikia nikwambie.
Nyinyi ndio wale mnaombeaga watu wafanye vitu baadaye likiwakuta mnakaa pembeni.
Nisikilize, nisikilize.
Nyinyi ndio wanafiki. Yaani huo ni unafiki unafanya huo.
Yaani Harmonize yupo katika kuonyesha mapenzi, umeelewa?
Mimi nakwambia. Sasa mapenzi kama ni upofu basi huu upofu wake umepitiliza rafiki yangu.
Yupo katika kuonyesha mapenzi. Mchopa.
Halo,
Mambo Mchopa.
salama.
Mi dini.
Niambie. Niambie.
Poa mzima.
Niko fresh.
Mchopa, kuna swali tu moja nilikuwa nataka nikuulize basi.
Eh.
Tunataka tuulize.
Watu wengi wanazungumza sana, wanasema kwamba Harmonize sasa hivi ni kama vile Familia ya mke wake inamtumia sana, kila sehemu yupo, na kama jana ameperform.
Oho, sasa hiyo ungemuuliza yeye sasa. Hiyo swala la yeye na familia yake, mi siwezi kuzungumzia swala la yeye na familia, iko nje ya uwezo wangu.
Lakini kama manager, lakini unajua kwamba lazima unamcontrol msanii.
Hilo la kifamilia, hilo la kifamilia, swala la kifamilia.
Ila unaona sawa, ila we Mchopa,
Oho.
ila meneja unaona sawa? Mimi binafsi sioni kama kuna ubaya Harmonize kushiriki kwenye matukio ya kifamilia kama hayo, kwa sababu ni moja ya upendo ambao anaonyesha kwa mke wake na kwa nani, kwa yani kuonyesha tu upendo.
Lakini kwa familia tuseme unamaanisha.
Yes.
Lakini mimi hapa nitakuwa niko tofauti na management, inabidi iliangalia sana hili. Kwa sababu gani? Unajua msanii kama msanii akiwa na management, lazima management imcontrol baadhi ya matukio ya kutokea, ya kuimba na kufanya vitu, hata kama ni familia, kuna namna anataka kumlimit. Kwani hujai kuona kuna msanii pengine familia ilimfanya atengana naye kwa sababu familia ilitaka kumtumia?